Ukiziona ishara hizi tisa, tambua unayo mahusiano na Roho Mtakatifu. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia ishara tisa ambazo ukiziona kwenye maisha yako basi unatakiwa utambue ya kuwa unao mahusiano na Roho Mtakatifu. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza swali la namna hii, je, ni ishara zipi zinazoonyesha kuwa wana mahusiano na Roho Mtakatifu? Na wengi wameishia pasina majibu yote. Leo nimekuandalia somo hili zuri. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kulike video hii kisha kukaa kwa kutulia na kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. Twende moja kwa moja tukaangalie ishara tisa ambazo ukiziona tu kwenye maisha yako basi unatakiwa utambue ya kuwa una mahusiano na Roho Mtakatifu. Ishara namba 1, unahisi uwepo wa Mungu kwa namna ajabu katika maisha yako. Mara nyingi uwepo huu wa Mungu huleta furaha na amani isiyoelezeka. Amani unayoipata inakuwa haijasababishwa na kitu chochote. Unakuwa unahisi uwepo wa Mungu kwa namna ajabu. Inaweza ikawa ukawa unatembea au ukawa sehemu yote, unakuwa ndani mwako unahisi amani ya ajabu, unahisi uwepo wa Mungu wa ajabu kwenye maisha yako. Ukiona ishara namna hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa unayo mahusiano na Roho Mtakatifu. Unakuwa unahisi mara nyingi, unakuwa uwepo huo unakuwa unaleta furaha na amani isiyoelezeka. Unakuwa unahisi amani isiyoelezeka. Yamkini unaweza kuwa unapitia kwenye nyakati ngumu, lakini ndani mwako unakuwa unasikia kuna uwepo wa Mungu wa ajabu. Ndani mwako unakuwa unasikia kuna furaha na amani ya ajabu. Jambo hili au ukiona ishara hii ni ishara ambayo inaonyesha kuwa unayo mahusiano na Roho Mtakatifu. Unakuwa unahisi uwepo wa Mungu kwa namna ajabu. Yamkini unaweza kuwa uko kwenye safari, unaweza kuwa unatembea, unaweza kuwa uko ofisini, inaweza kuwa uko kazini, ndani mwako unakuwa unahisi kuna uwepo wa Mungu wa ajabu. Unakuwa unaona uko kwenye uwepo wa Mungu wa ajabu. Ukiona ishara hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa unayo mahusiano na Roho Mtakatifu. Na wengine wamekuwa wakijiuliza kwa nini wanakuwa wanaona uwepo wa ajabu mpaka wenyewe wanashangaa. Yamkini kuna mambo hayaendi, lakini ndani mwako unakuwa unasikia kuna nguvu ya ajabu. Ukiona ishara hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa ni ishara inayoonyesha kuwa una mahusiano na Roho Mtakatifu. Lakini ishara ya pili ambayo ukiona basi unatakiwa utambue una mahusiano na Roho Mtakatifu, kupata shauku kubwa sana ya kufanya maombi pamoja na kusoma neno la Mungu. Ndani yako unakuwa na msukumo pamoja na shauku kubwa sana ya kusoma neno la Mungu pamoja na kuomba. Ukiona ishara ya namna hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa una mahusiano na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuwa anakupa shauku kubwa sana ya kusoma neno la Mungu, shauku kubwa sana ya kuomba. Unaweza kuwa yamkini umekaa kwenye umati wa watu, lakini ndani mwako unasikia kuomba. Unakuwa unasikia kupata muda wa kutosha kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Unakuwa unajisikia ndani yako una shauku ya kusoma neno la Mungu. Unakuwa ndani yako unasikia kuna msukumo wa ajabu ambao unakufanya kuingia kwenye maombi, ambao unakufanya kuomba. Ukiona ishara ya namna hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa unayo mahusiano na Roho Mtakatifu. Unakuwa unapata shauku kubwa sana ya kufanya maombi pamoja na kusoma neno la Mungu. Lakini ishara namba 3 ambayo ukiona basi unatakiwa utambue ya kuwa una mahusiano na Roho Mtakatifu. Unakuwa na utambuzi mkubwa wa kiroho. Unapokuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, utaanza kuwa na ufahamu wa kutambua kile ambacho ni cha Mungu na kile ambacho sicho cha kimungu. Unakuwa na ufahamu wa kutambua pia majira ya kimungu. Unapokuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, unakuwa na uwezo mkubwa wa kutambua hiki mtu anachozungumza, mtu huyu anachokizungumza ni kitu cha kimungu au mtu huyu kitu anachokizungumza hiki kitu sio cha kimungu. Unakuwa na uwezo mkubwa. Roho Mtakatifu anakupa uwezo mkubwa wa kuchambua vitu. Roho Mtakatifu anakuwa ana uwezo mkubwa sana wa kukupa kuchambua sauti za vitu, sauti ya kitu unachokisikia. Roho Mtakatifu anakuwa anakupa uwezo mkubwa wa utambuzi. Unakuwa una uwezo mkubwa wa utambuzi. Lakini ishara namba 4 ambayo ukiiona kwenye maisha yako, Basi unatakiwa utambue kuwa unao mahusiano na Roho Mtakatifu. Unakuwa unachukia sana dhambi. Unakuwa ni mtu ambaye ukiona kuna mambo ambayo yapo kinyume na mapenzi ya Mungu, yanakuwa yanakuumiza sana na kukusononesha. Unakuwa ni mtu ambaye unachukia sana dhambi. Yaani ukiona jambo ambalo liko kinyume na mapenzi ya Mungu, au ukiona, kwa sababu Roho Mtakatifu anapenda sehemu safi. Kwa hiyo ukiwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa una mahusiano na Roho Mtakatifu, unakuwa unachukia sana dhambi. Yaani unakuwa unachukia sana dhambi. Ukiona uovu, ina jambo hilo la kufanya uchukie na pia jambo hilo la kuwa linakusononesha sana. Ishara namna hii inaonyesha kuwa una mahusiano na Roho Mtakatifu. Lakini ishara namba 5 ambayo ukiona kwenye maisha yako, basi tambua ya kuwa una mahusiano na Roho Mtakatifu. Unapata ujasiri wa kumshuhudia Yesu Kristo kwenye mazingira yote pasipo kuogopa. Unakuwa na ujasiri mkubwa wa kumshuhudia Yesu Kristo kwenye mazingira yote pasipo kuogopa. Unakuwa ndani mwako unapata ujasiri wa kumwambia mtu Yesu Kristo anakupenda. Unakuwa ndani mwako na ujasiri wa kumwambia mtu acha dhambi. Unakuwa na ujasiri wa kumwelezea mtu habari za wokovu. Kwa hiyo ukiona ishara namna hii unakuwa na ujasiri mkubwa sana, mpaka wewe mwenyewe unaweza kuwa unajishangaa. Mpaka wewe mwenyewe kuna muda unaweza ukakaa ukaanza kujiuliza, hivi nimewezaje kwenda pale kwenye umati wa watu na kuambia habari za ufalme wa mbinguni? Hivi nimewezaje kwenda pale kwenye ile kwenda kuongea na watu wa namna ile? Unakuwa ndani mwako, unapokuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakupa ujasiri wa namna ya ajabu, ujasiri wa kusema. Unakuwa na ujasiri wa kumshuhudia Yesu Kristo kwenye mazingira yote pasipo kuogopa mtu yote au pasipo kumwangalia mtu yote. Una uwezo ukafika eneo lolote ukasimama na ukaanza kuelezea habari za Yesu Kristo, kushuhudia habari za Injili, kusema habari za Injili. Lakini ishara namba 6 ambayo ukiiona basi unatakiwa utambue ya kuwa unao mahusiano na Roho Mtakatifu. Unakuwa ni mtu wa kutafuta utakatifu kuliko umaarufu. Unakuwa ni mtu siku zote wa kutafuta utakatifu kuliko umaarufu. Unakuwa uko tayari kumpendeza Mungu kuliko wanadamu. Unakuwa ni mtu ambaye uko tayari ufanye mambo ambayo yatampendeza Mungu kuliko kufanya mambo ambayo yatampendeza mwanadamu. Uko tayari kabisa kutafuta utakatifu kuliko umaarufu. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa unayo mahusiano na Roho Mtakatifu. Unakuwa ni mtu ambaye uko tayari kutafuta utakatifu kuliko kutafuta umaarufu. Uko tayari kufanya mambo ambayo yatampendeza Mungu kuliko mwanadamu. Lakini ishara namba 7 ambayo ukiiona kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa unayo mahusiano na Roho Mtakatifu ni kuponywa majeraha yote ya moyo wako. Siku zote Roho Mtakatifu anakuondolea ule uchungu wote ambao ulikuwa nao. Roho Mtakatifu anafanyika kuwa mfariji wako. Roho Mtakatifu anafanyika kuwa mfariji kwako. Roho Mtakatifu anakuondolea uchungu ule uliokuwa ndani mwako. Kwa hiyo kuponywa majeraha yote ya moyo wako. Yamkini ulikuwa una majeraha ya moyo, ulikuwa umeumizwa na mtu, lakini ukiwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atahakikisha anakuponya majeraha yote ya moyo wako. Roho Mtakatifu atakuondolea ule uchungu ambao ulikuwa uko ndani mwako. Roho Mtakatifu anafanyika kuwa mfariji wako. Yamkini unaweza kuwa unapitia kwenye nyakati ngumu, lakini Roho Mtakatifu anasimama kuwa mfariji kwako. Anasimama kukutia moyo, anasimama kukupa nguvu. Kwa ukiona ishara namna hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa unayo mahusiano na Roho Mtakatifu. Lakini ishara namba 8 ni kupata amani ndani licha ya dhoruba ya nje. Haijalishi machafuko yanayokuzunguka, lakini amani inakuwa ndani mwako ya kutosha. Amani inakuwa inakaa ndani mwako ya kutosha. Kwa hiyo unakuwa unapata amani ndani yako licha ya dhoruba ya nje. Haijalishi kuna mambo mangapi unapitia, lakini ndani mwako unakuwa unasikia una amani ya kutosha. Lakini ishara ya 9 ambayo inaonyesha una mahusiano na Roho Mtakatifu ni kuanza kupokea mafunuo ya kiroho. Roho Mtakatifu anaanza kukufunulia vitu mbalimbali kwa njia ya ndoto na maono. Ukiona ishara hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa unayo mahusiano na Roho Mtakatifu. Ni matumaini kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe. Lakini pia Mungu akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mungu akajibu haja ya moyo wako. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.